Kuelekea mechi ya kesho, sisi tuko sawa sawa. Tunawaambia tu watu wa Mbeya NAMUNGO iko Mbeya, waje wapate burudani. Sisi siku zote kila tunapokwenda tunatoa burudani. Tukiwa nyumbani tunatoa burudani, lakini tukiwa nje tunatoa burudani vizuri zaidi. Kwa hiyo tunaamini kesho waje tu watapata burudani. Kizuri zaidi ni kwamba mechi ya kesho haina pressure. Haina pressure kwa sababu Mbeya City hawezi kushuka daraja. Lakini pia sisi hatuwezi kuwa mshindi wa tatu wala mshindi wa nne. Kwa hiyo tutacheza kabumbu, mpira mzuri ambao tutawapa burudani watu wa Mbeya. Mbeya City nawafahamu vizuri sana. Kumbuka hata last time wanakuja Lindi niliwaambia itakuwa ngumu sana ninyi kutufunga kwa sababu mimi nawajua uzuri wenu na ubaya wenu, yani madhaifu yao yalipo, na tulifanya hivyo. Lakini kwa sababu mechi ya kesho haina pressure, tutaruhusu tucheze. Tunahitaji tuwape burudani watu wa Mbeya. Wengi wanaifahamu NAMUNGO wa kuiona kwenye TV na misimu, labda msimu uliopita walikuja hapa, lakini this time NAMUNGO imebadilika kwa sababu kwanza ina management bora, pili ina technical bench bora, lakini tatu ina wachezaji bora kabisa. Kwa hiyo tunaamini itakuwa ni mechi ambayo italeta burudani Mbeya. Majeruhi yuko mmoja, lakini nina wachezaji karibu watatu ambao wana kadi tatu za njano. Kwa hiyo nadhani kwa mechi ya kesho nitawakosa hao, lakini tuna kikosi kipana, tuna wachezaji wengi wenye uwezo. So hao wakipata matatizo, wapo wengine tunawatumia ili tuweze kupata matokeo. Kwa hiyo tunaamini hao waliopo wataiwakilisha vizuri bendera ya NAMUNGO na mashabiki zetu country wise na worldwide wataenjoy kupata burudani ya kufungia ligi.